Kama utachunguza sasa hivi wimbo ambao Rayvanny anaupromote sana ni wimbo wa Mzuri ambapo yuko Rayvanny na Barnaba, lakini ngoma hiyo imeonekana kutofanya poa sana katika upande wa YouTube. Labda nikwambie kwa nini. Wacha nikuonyeshe hapo. Ukiangalia ngoma hiyo hadi sasa hivi na siku 6, lakini ina view 410,000 huku ikiwa namba 6 katika trending ya mtandao wa YouTube. Sasa hebu angalia ngoma ya msanii Harmonize, ndio kwanza na siku 2 tu toka achiwe ngoma ya Meloa na iko namba 5. Hapa inaonyesha kwamba msanii Harmonize amemshusha Rayvanny. Hii ni audio, ile kule ni video, andikwa official lyrics video, kwa hiyo si official video hii. Na ukiangalia ngoma ya Nitaubeba iko namba 4 ikiwa ni siku ya pili, nayo ina view 200,000. Siku zote video inakuwa ina base kubwa sana katika platform ya YouTube, yani watu wanakuwa wanapenda kuangalia sana video kuliko kusikiliza audio, lakini bado msanii Harmonize amemshusha. Hii ina maana kwamba Rayvanny anahitaji nguvu kubwa ya kuanza kutengeneza mashabiki zake, yani kama base ambayo itamlinda kuliko kutegemea mashabiki wa Diamond Platnumz.